Kaka bwana Kipengere.
Na.
Mambo vipi?
Safi tu.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Au sio?
Na.
Kweli kabisa.
Ah, salama tu. Hamna mushkeli.
Kwangu mimi sio salama.
Shida nini?
Wewe unasema uko salama kweli?
Mimi ndo nakwambia niko salama.
Hapana, mimi sio mzima wa afya. Wewe unakuwaje mzima wa afya?
Baba, kwa upande wako sio kwa upande wangu, unaumwa wewe sio mimi.
Kaka. Hivi unafikiri Kipengere kwa jambo analofanya shemeji ni sahihi?
Jambo gani?
Shemeji ni wa kutoka kwenda kurandaranda kwenye magesti na watu wasioeleweka kabisa. Hivi juzi nimetoka kumuona ile gesti ya chini pale na yule bodaboda pale.
Unasemaje?
Serious kaka. Nakwambia kabisa nipo serious. Shemeji mke wako na wewe.
Hichi kitu ambacho unachokizungumza kina ukweli ndani yake au kina uongo ndani yake?
Kaka, hiki ni cha ukweli na mimi vile vile naumia kama kaka yangu. Wewe ni blaza wangu. Shemeji anapoteleza mimi lazima nikufikishie kaka. Ah! Yaani ni ukweli 180% na 100. Yaani zimezidi. Iko hivi. Hivi juzi ninavyokuambia nimemkuta pale gesti ya chini yule na yule bodaboda yule. Hivi kaka, hivi fikiria, shemeji umpende vipi? Kaka, umemthamini ukaamua kumuoa tena ndoa ya thamani, yani ndoa ya thamani. Hivi ile ndoa unataka uniambie Afrika Mashariki nani asifahamu kwamba umeoa kaka? Tanzania nzima nani asifahamu kwamba umeoa? Kwa nini nikudhalilisha shemeji? Umetoa gharama kubwa sana, umemthamini. Anakosa nini mpaka anafanya mambo ya kijinga kama yale?
Mimi nani yako?
Wewe ni kaka yangu.
Ni kakako.
Sawa.
Okay, basi sawa. Sikiliza. Mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Yaani vizuri tu.
Haina shida.
Pole sana. Sasa mimi naomba ufanyeje? Wewe nenda. Nitalifanyia kazi.
Sawa kaka, mimi naondoka.
Sawa.
Ila mkaje shemeji.
Wewe nenda, nitalifanyia kazi.
Aya sawa, haina shida.
Mke wangu mimi. Wewe unaletea taarifa. Wewe unataka mimi nifanyaje? Kama sio za ukweli, mimi nitaamini vipi? Usinichanganye. Ah, ndo agombanisha.
Poa vipi?
Hivi kumbe unakaa huku?
Eh, mimi nakaa humu ndani.
Ah, aisee, yani mara kibao sana unajua huwa nakufuatilia yani mpaka wala sijui unakaa wapi. Sikiza nikwambie.
Ah, nakaa.
Mimi naitwa Tony, aisee, nimetokea sana kukuelewa. Yaani ningefurahi zaidi kama ningekuwa na mwanamke mzuri kama wewe kwenye huu mtaa. Sijui.
Utaniweza sijui.
Ah, sasa nisikuweze, yaani unaposema kwamba nisikuweze unamaanisha nini?
Na watoto wawili.
Watoto sio shida.
Majukumu utayaweza?
Watoto sio shida. Wanaume tumeumbiwa majukumu.
Nyie wanaume baba yenu ni huyu mmoja.
Hapana, kwa usifananishe, usinifananishe mwanaume mwingine. Sio kila mtu na akili yake. Kwa hiyo usifananishe akili yangu na wanaume wengine. Labda kama unasema kwamba una watoto wawili, labda wale ambao wamekuzalisha, wamekuaje, ukaje kuwafananisha na mimi. Naomba tunaelewa.
Mimi nishaambiwa baba yenu mmoja.
Ah, sawa, sawa, sawa.
Wote ndo wale wale tu.
Usinifananishe na wanaume wengine. Sikiliza. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Najua sehemu kama hii sio sehemu nzuri sana kuongea hivi. Naomba tubadilishane namba tu. Siku nyingine tukutane tuongee basi kama utojali.
Sawa.
Haya, nyingine namba yako basi. Siku nyingine tuonane tuongee, haina shida. Andikia basi namba yako. Namba yako tena. Sawa, namba yako hiyo. Basi asante nitakupa.
Majukumu utayaweza? Tena unaonekana shombe shombe wewe. Wewe ni chafu, kifua kama ubao wa kamari, utabaki uchi.
Safi.
Uko happy?
Niko fresh tu, niambie.
Safi. Mimi nimeenjoy.
Sana leo na wewe nimefurahia na nimejisikia poa. Ila sasa mwenzako sina muda wa kupoteza. Unajua tena mzee ameshemisha pilika pilika, eka eka. Naona bora nikusindikize tu nenda zako hapo nyumbani fresh, afu tutasomana hata mida au nitakupigia simu kama kutakuwa lazima.
Uwe muongo. Wewe umesema Jumapili uendi kazini.
Yaani hapa nilikuwa na promise ya mtu ambaye siku kweli nilikuwa nataka mpumzike, lakini sasa sikutegemea, maana amenicheki tokea mida ulivyokuja. Alishaniambia, sasa mimi nikampanga ambia mimi saa 10 10 hivi, afu kiangalia muda wenyewe ndio huu hapa.
Wewe sema tu na mambo yako mengine.
Amna niamini basi.
Ah, nakuamini vipi bwana?
Unashindwa kuniamini?
Ah.
Basi
Dakika mbili tatu tu leo naenda kazini wakati leo Jumapili umesema uendi kazini.
wewe achani. Huwezi amini.
Wewe unaelekea wapi bwana?
Hapa naenda zangu mishemishe. Cha kufanya kitu kimoja, mimi naomba nikusindikize. Naomba nikusindikize wewe kutoka ili na mimi niweze kuondoka kwa sababu muda sio rafiki. Au unaonaje? Mimi najua pia umechoka. Tuondoka pumzike mapema ufanye vitu vingine. Au unaonaje? Toto la kitanga. Ah, nyuma figisu majanga usombe ukaja na kanga.
Bwana hebu.
Napenda sifa hilo. Hebu tuende tuokoe muda. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Muda sio rafiki. Twenzetu.
Karibu.
Mama Kipengere.
Hey, mwanangu unasemaje?
Na kuongea mama.
Hey.
Shikamoo.
Ah, ujambo mwanangu.
Sijambo, unaendeleaje?
Salama za huko?
Safi, mnaendeleaje nyumbani?
Salama za siku nyingi.
Wote safi mama, wote wazima.
Wazima kabisa.
Mzee anaendeleaje?
Ajambo kenda kazini.
Haina shida mama. Sasa mama, mimi kuna jambo linanichanganya.
Ehe. Ndio.
Yaani linaniumiza kweli kweli kuhusu huyu blaza wangu Kipengere.
Ehe.
Hivi mama, yule mwanamke aliye naye ni sahihi kwa upande wake?
Kivipi kwanza?
Yule mwanamke anarandaranda kwenye magesti. Ametoka kuolewa juzi mama. Na Kipengere ndoa akaifanya ya thamani, yani ndoa Afrika Mashariki, Tanzania nzima ndoa inajulikana. Kaolewa kwa thamani kubwa.
Mwanangu, unajua watoto wa sasa hivi walivyo, wakitoka kwa majumbani kwao huko, wamefundishwa maadili mazuri mema ya wazazi wao.
Sawa sawa.
Lakini wakija huku wanaharibikiwa, sijui kitu gani kinachoharibu. Kwa hiyo mwanangu, mimi hapa nilipo nishamweleza mwanangu, lakini mwanangu mimi hajanielewa kwa sababu yule mke kafanyaje? Kampenda.
Yaani mama, nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Yule blaza elewi, mimi naumia sana kuhusu yule mwanamke. Sio mara moja, sio mara mbili namfuata kuhusu yule mwanamke. Ila blaza sijui nini kinamchanganya, si ukawekewa dawa, yaani hata sielewi.
Yule dawa hajawekewa. Ila ni kupenda.
Mpaka staili ile mama. Mwanamke anashinda magesti.
Sasa kupenda mwanangu anakujua wewe. Kupenda. Mtu akipenda amependa. Kwa hiyo mimi hiyo ndoa siwejui wala sitaijua. Kwa hiyo yeye huko huko na ndoa yake hiyo ya kwenda gesi atajua mwenyewe. Mimi kwa sasa hivi simtaki. Sitaki hata kusikia hata kusikia. Kuanzia leo na wewe huo uongo wako unaoleta hapa uishie huko kwa kitengele wako.
Mama. Ni sahihi, sikuongopei.
Nishakwambia ondoke. Tena yani ondoke sikuone kabisa. Ukija hapa uje nisalimie tu, mama shikamoo hapa, kwa sababu rafiki wa mwanangu. Lakini mimi sikupendi.
Uje hapa unielezee masuala hayo. Haya sio mazuri kwa sababu wewe pia atakukuta. Utaoa na wewe ukiambia mke wako malaya utaishi vipi wewe?
Asante mama. Nimekuelewa. Ila kipengele jiangalie kule mwanamke.
Nenda baba.
Haina shida mama.
Tena ukome kwanzia leo usifike hapa wala usije kuniambia masuala, uje tusalimiane kwa kita shida zozote, tupendane kwa mazuri sio kwa mambo ya uongo. Huko huko.
Kipengele, unataka niongee nini kama nakupenda? Kila siku nazungumzia jambo hili, nakupenda Kipengele. Yaani mimi naongea umekaa kimya. Ina maana unaniletea dharau, si ndio?
Sio kwamba sitaki kukujibu. Isipokuwa mimi ni mtu wa thamani na mtu anayejiheshimu. Hakuna asiyojua kwamba Kipengele ameoa. Afrika nzima inatambua Kipengele nimefanyaje, nimeoa. Pia na wewe unafahamu nimeoa.
Yaani kuoa najua umeoa, lakini kumbuka yule mwanamke uliomuoa, mimi ndo nimeanza kukupenda kabla yule mwanamke. Kipengele, kwani mimi nina kasoro gani eh? Hebu niangalie nina kasoro gani mpaka umeenda kuoa mwanamke wakati mimi nimekwambia kitambo kama nakupenda.
Sasa sikiliza nikwambie. Kwa wakati huu mimi sina nafasi ya kuongeza mke wa pili. Unanielewa? Hili swala achana nalo, litakuumiza kichwa tu. Naomba uendelee na safari yako.
Na mimi kabla sijaondoka, naomba unisikilize. Grace, nikiongea kitu huwa akibadiliki, takukata.
Huyu mwanamke vipi? Yaani wewe analazimisha. Mimi nishasema sina nafasi ya kuongeza mke wa pili. Ni wanawake wengine bwana.
Mbona mtumie message alafu anijibu? Ana shida gani message zangu ajibu?
Jua vipi? Habari yako?
Anasumbua kweli mshikaji.
Bwana, hebu njoo mtaa wa Kisiwani hapa. Hapa katikati kuna genge, afu kuna mama muuza supu, njoo tukutane hapa tujadili mambo yetu. Chapu basi. Nipo. Chapati kama zote na supu kama yote. Asubuhi sasa njoo. Nipo bosi wako, njoo nakusubiri hapo. Fanya kende. Kaka vipi? Kaka nakusalimia.
Sina salio.
Ja tuone.
Ah, wow, Grace mtoto mzuri. Mashallah. Mambo. Karibu. Grace, naongea na wewe. Grace.
Koma. Tena koma, usinizoee. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Sawa, usiniharibie mudi yangu kabisa.
Kwa nini Grace? Grace, mbona upo hivyo? Una shida gani?
Sitaki mazoea na wewe.
Okay, Grace, sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mama supu. Hebu mpe supu 2000 wewe. Kula supu ndalipia mimi.
Koma. Aliyokuambia nataka supu yako ninyi afu kanitangaze huko nani?
Hapana Grace, mimi sipo hivyo. Wala hata tabia kama hizo za kijinga kijinga sina Grace. Usijali, chukua supu.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama umeshazoea kuwanunulia watu supu wakanywa ukawatangaza, sio mimi. Tena ukome.
Grace. Sasa kipi kinachokuchekesha? Wewe unafahamu yule?
Wewe. Wewe umekuja tu hapa katika mitaa mitatu unavamia vamia watu. Nimekuona kabisa hapo hujanisalimia na misimu yako miwili miwili kama maji. Yo, nakuja vamia watu. Gesi, enzi mzuri, malaika. Baba yako, dada yako. Mwe mnasalimia watu na mwe mnajifunza. Niangalia fontola macho kafundisha kapoteza nati. Nenda huko mfupi kangu chilo. Ela yenyewe hata marago hujaweka hapa. Nyo mfupi kangu chilo. Kwenda huko.